Leo asubuhi tulikuwa na maadhimisho au kongamano kubwa sana la wanataaluma katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tumefanya hivyo asubuhi na mimi nilimwakilisha Mheshimiwa Waziri kwenye kongamano lile. Na wakati nazungumza kwenye mjadala ule mpana na katika hotuba yangu ile nilizungumza yafuatayo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, tarehe 22 mwaka jana akitoa hotuba bungeni aliagiza Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kuhakikisha kwamba tunafanya mapitio ya sera yetu ya elimu, mapitio ya sheria yetu ya elimu, lakini vile vile mapitio ya mitaala yetu ya elimu ili iendane na kasi na dunia ya sasa. Na nikasema kwenye mjadala ule kwamba tunaendelea na ukusanyaji wa maoni mbalimbali ya wadau na kuna sehemu fulani tumefikia katika ukusanyaji huo wa maoni hayo. Lakini Mheshimiwa Rais hakuishia hapo. Tukumbuke kuwa mwaka huu wakati tunatangaza bajeti, Mheshimiwa Rais alifuta ada kwa kidato cha 5 na cha 6. Na kwa mantiki hiyo sasa ile elimu yetu bila ada ya mtoto wa Kitanzania inaanzia kuanzia elimu ya awali mpaka kidato cha 6. Lengo la Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba hakuna Mtanzania ambaye tunamwacha nyuma kwa namna yoyote ile. Lakini sambamba na hiyo, mnakumbuka vile vile mwaka jana Mheshimiwa Rais alitoa fursa kwa wanafunzi wote walioacha shule kwa sababu mbalimbali wanarejeshwa darasani, wakiwemo na wale waliopata ujauzito. Na hapa leo tumeona igizo ambalo linaashiria kauli ile ya Mheshimiwa Rais. Haya ndugu zanguni, kuna koti huko zinaendelea saa hizi kwamba Mheshimiwa Naibu Waziri ametoa kauli kwamba bwana, elimu ya shule ya msingi itaishia darasa la 6. Mimi nilichotoa kauli nimesema kwamba tunaendelea na mapitio ya sera yetu ya elimu. Kuna maoni mbalimbali tayari yameshafanya nini? Yameshatolewa. Na katika maoni yale kuna uchambuzi ambao unaendelea kufanyika. Yapo maoni ya wadau yaliyosema kwamba elimu yetu ya msingi tukomee darasa la 6 na baadaye pale kuwe na mifumo na njia mbili kuu ambazo zitawapeleka wanafunzi na taifa letu na vijana wetu katika mifumo hiyo, ambao ni mmoja ni ule wa kiakademiki na mwingine utakuwa ni wa nini? Wa skills. Sababu lengo la Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba katika ngazi yoyote ya kijana atakapoishia aweze kuwa na ujuzi utakaomwezesha aidha kuajiriwa au kujiajiri yeye mwenyewe.